Kwa niaba yangu mimi mwenyewe, kwa niaba ya maafisa, wakaguzi, askari wa vyombo mbalimbali pamoja na watumishi raia ninaofanya nao kazi, nachukua fursa hii kutoa pole nyingi kwa familia ya marehemu rafiki yetu mpendwa Dr. Reginald Mengi, ambaye tulipokea kwa mshtuko mkubwa juu ya kifo chake akiwa safarini nje ya nchi. Tunatoa pole si tu kwa familia, lakini Mheshimiwa Dr. Mengi alikuwa ni rafiki wa Tanzania, alikuwa ni rafiki wa makundi yote, lakini alikuwa ni mtu wa pekee. Tunao matajiri wengi, watu wenye uwezo wa kifedha, lakini alijitofautisha na wengine kwa namna ambavyo alitambua wahitaji. Tumemshuhudia mara nyingi wakati wa sherehe akiwatambua watoto wa mitaani, watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, lakini kipindi cha uhai wake alitambua kusaidia wajane, lakini alikuwa ni mtu ambaye kipato chake ilikuwa sio kwa ajili ya familia tu, ilikuwa ni kwa ajili ya Watanzania. Mmetugusa sana sisi kama jeshi la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, na imetugusa kipekee kwa kuwa tukio la mwisho la kijamii ambayo marehemu amefanya la kushiriki pamoja na jeshi la polisi kanda ya Dar es Salaam katika sherehe ya kutunuku sifa na zawadi ambayo yeye aliiwezesha kwa kuichangia pamoja na wadau wengine, lakini pamoja na kuchangia alihudhuria mwenyewe kwenye sherehe ile. Wapo wachache ambao tulishirikiana nao pale polisi Oysterbay, ni mashuhuda wa hili ninalolisema. Hatuwezi kuyataja kwa msururu mazuri ya Mheshimiwa marehemu Dr. Reginald Mengi. Ninachoweza kusema mimi pamoja na wenzangu tutaendelea kuuenzi na kuutambua mchango wake kwa jamii, lakini tutaendelea kutambua mazuri yote ambayo alikuwa anaendelea kuyafanya.